Lakini kulikuwa na ugumu gani kama yeye Julio ndiye kocha Mwakasungula kuthibitisha tu kwamba kocha wetu sisi ni Julio na tunaendelea naye? So kuna shida gani hapo? Kwa hapo ndo panatupa sisi wengine sintofahamu kwamba inawezekana kwamba kukawa na lolote.
Hapo ndo kuna shida hapo.
Ndio maana Saidi akauliza kwamba je, inawezekana kuwa ni Julio au sio Julio, si ndio? Ndio maana wanasema watamtangaza. Kama ni Julio ambaye amewapa kubakisha timu, singekuwa rahisi. Kwa
Viongozi wanakuwa na kila sababu ya wao kuamua wanaolitaka, kwa sababu ndio wao walioniita na wao ndio wanaoweza kunitoa, kama ambavyo wewe unasema, kwa sababu mimi hawajaniita kuniambia kitu chochote kama walivyoniita wakati wananihitaji. Lakini kama itafikia kwamba sasa kuna kocha mwingine amekuja, kwangu mimi hakuna shida, kwa sababu timu ya watu na mimi mwalimu ambaye nimekuja kuibakiza, huyu anayekuja ataendeleza yale mazuri niliyoyafanya, yale mabaya atayatoa, shida hakuna.
Mpaka sasa kwani hawajakwambia lolote?
Ndio mimi nasikia kwako kama mimi nimetolewa, lakini wao hawajaniambia. Na mara ya mwisho niliitwa kwenye uongozi kwamba tunahitaji kuendelea na wewe. Sasa kama kutakuwa na jambo jingine tofauti kwangu mimi bado nasema nashukuru kwanza kwa kuniamini, kuniita kuja kufanya nao kazi, lakini vile vile nashukuru kwa ushirikiano tuliofanya mpaka timu imebaki kwenye Premier League, ambalo ni jambo kubwa na ni credit kwangu. Sasa kama kuna jambo la kwamba mimi kutoka ambalo wewe unaniambia, kama umeambiwa na viongozi, kama umelisikia tu juu juu, wewe unajua ulipolipata, lakini majibu ya swala hilo ni hilo kwamba mimi naungana na maamuzi yoyote yanayotokea, kwa sababu mpira kuna watu wengi. Leo niko mimi, kesho uko mtu mwingine, lakini kama imetokea hivyo, sababu wanazo hao, mimi sijui sababu.
Naam.
Kama ingekuwa timu imefanya vibaya, nafikiri ingekuwa sababu kubwa zaidi, lakini kama timu imefanya vizuri na maamuzi hayo yametokea, bado mimi nasema ni jambo jema.
Sawa, wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hivi sasa timu mbalimbali zipo kwenye matayarisho kuanza msimu mpya, kwa maana kwamba ukiona mpaka sasa bado wapo kimya, maana yake ni kwamba pengine wameamua kuachana na wewe.
Mimi nimeitwa kwenye mechi nne kuibakiza timu daraja. Hakuna kiongozi, amini mwandishi yoyote ambaye hajui hilo. Na nilipoibakiza timu daraja hakuna hata mwandishi mmoja aliyeniuliza kama hivyo, isipokuwa baada ya nyinyi kusikia kwamba naachwa ndio maswali yamekuwa mengi. Mbona hamkusema wakati timu inafanya vizuri? Pale nimeibakiza mkasema Julio kafanya vizuri. Na hilo najua na ndio binadamu. Lakini ninachosema mimi ni mwalimu, na kama wenye timu yao wamefikia maamuzi kwamba sasa wamepata mwalimu mwingine na kuona anataka kuendeleza KMC, mimi mwana Kinondoni nasikiliza huyo mwalimu atakuwa mwana Kinondoni au mahala popote, ni Mtanzania hata akiwa wa nje. As long timu imebaki na kuna mtu ambaye anaweza kuendeleza, hakuna shida, kwa sababu hii ni kama vile mbio za kufa. Leo sisi, mimi na wewe, tushafika ndugu zetu, tushafika baba zetu, wengine mama zetu, kaka zetu, dada zetu. Haya ndio maisha ya binadamu, lakini mwisho wa siku nitakuja nitakufa mimi mwenyewe, ndio maisha.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna kocha mwingine ambaye anakuja kwa wewe, kwa taarifa zako, mimi nasema naungana naye aje kuisaidia KMC, hakuna matatizo.
Sawa, ikitokea timu yoyote ya ligi kuu ikikuhitaji, upo tayari kwa hivi sasa?
Sasa hiyo kama vile uniulize adhabu ya kaburi iko vipi wakati mimi sijafa. Ikija atakapokuja tutajua. Kwani kama KMC walinifuata nikaenda nikazungumza nao tukafikia tulipofika. Watu waache, wakati ukifika jambo litajiri. Kuingia kwenye mpira kufundisha na kutofundisha ni vitu vya kawaida kabisa.
Huyo ni kocha Julio ambaye alikuwa akizungumza. Sasa tumsikie Daniel Mwakasungula, yeye kwa upande wake anazungumziaje akiwa ni CEO wa KMC.
Ni kweli watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana, wanajiuliza kwamba timu sasa inaonekana ipo kimya, lakini ukweli ni kwamba timu inaendelea na mchakato kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na timu ilishakamilisha usajili muda mrefu sana, na wachezaji wote ambao timu ambayo iliona kuna namna kuwapa nafasi waende wakaangalia changamoto sehemu zingine, walishapewa taarifa na ilikuwa taarifa ya kimaandishi. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea vizuri, na naamini kuanzia mwisho wa wiki hii timu itarejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao.
Matayarisho hayo yatafanyika chini ya kocha gani?
Tunatangazwa kocha utasubiri kikao cha bodi, na kwa kuwa tayari taarifa ya benchi ya ufundi iliyopita ilishapokelewa, kwa hiyo naamini watu wote watajua kama kuna taarifa yoyote ile, basi wananchi wa Kinondoni watapewa taarifa hiyo.
Sababu ni nini hasa imepelekea kuachana na Julio ambayo wamewabakisha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara?
Hii taarifa hiyo ndio naambia, sababu mimi nachojua yeye ndio kocha. Sasa ukiniambia niache ndio unanipa wasiwasi.
Kwa maana kwamba hayupo kwenye michakato hiyo ambayo inaizungumza sasa.
Inakuwaje awe kocha wakati hayupo kwenye hiyo michakato?
Sijasema kama huyo hayupo, hiyo na mimi ndio umenishangaa wewe kwa kusema hivi, lakini
Umethibitisha hapo mtamtangaza kocha.
nimesema kwa sababu mkataba wa kocha uliopita uliisha tarehe 30 mwezi wa 6. Sasa ina maana anapopewa mkataba mwingine, maana tayari anakuja kuwa kocha, ina maana anaanza kazi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi hakuna kocha.
ni kwamba timu sio ina kocha ambaye yuko mkataba wake uisha tarehe 30. Sasa ina maana baada ya hapo lazima apewe mchakato, mkataba ongezewe tu kirahisi, lazima kikao cha bodi kikae. Ina maana kikao kitakuwa kikae, kikao kishakaa ukiweza kumuidhinisha mpa ajira nyingine. Kwa hiyo sio mchakato mrahisi kama unavyofikiria.
Kwa maana anaweza akawa Julio ama asiwe Julio.
Bodi ndio inatoa taarifa kwamba ikiwa ni yeye basi anaendelea, wanasema anaendelea, kwa sababu ila sisi pale ndo bado ni kocha wa timu.
Ina maana kwa sasa hivi anashughulika na masuala ya timu na usajili.
Hata usajili anafanya yeye. Sasa ukiniambia tena hayupo, naona unanipa wasiwasi.
Daniel Mwakasungula, afisa mtendaji mkuu huyo, akizungumzia kuhusiana na benchi la ufundi la timu ya KMC kama ulivyoweza kumsikia hapo namna ambavyo alivyoweza kujieleza. Sasa turejee hapa studio kwa wachambuzi wetu. Tunaye Jemedari Saidi, Wilson Huruma pamoja na kiungo mkongwe. Tuwasikie pengine maoni yao, nini hasa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya timu ya KMC. Tuanze na Jemedari Saidi, karibu sana. Mbona unacheka sheikh?
Unajua ukimsikia Julio alivyozungumza na ukimsikia Mwakasungura,
Ndio.
Au ngoja kwanza. Au violence.
Wazee mna tabu sana hivi.
ukisikia of course kila mmoja amezungumza kwa nafasi yake anavyolielewa jambo na amezungumza naweza kusema kiweledi, kwa sababu Julio amesema jambo hilo wanalo viongozi.
Ndio.
Na hata ikitokea ikawa hayupo na yeye anakubali kwamba aliajiriwa kwa ajili ya mechi 4 sijui anasema za kubakisha timu na amefanikiwa kwa hilo, ila tu amemuonya Kilumanga kwa nini alipobakisha timu hakumtafuta.
Hapo moja.
Sasa hivi ndio amesikia hayo maneno ndio anamtafuta. Of course, ukweli ni kwamba alikuja hapa meya wa Kinondoni hapa kwenye kipindi chetu kama watu watakumbuka, na alisema kwamba wamemtafuta Julio kwa ajili ya kuhakikisha wanaibakisha timu, na ndicho kilichotokea. Julio ametumia uzoefu wake, amebakisha timu. Julio ni kocha mzoefu, kocha wa muda mrefu. Tangu sisi wengine tunacheza, Julio ni kocha, amefundisha timu kadha wa kadha na timu kubwa na ndogo. Kwa ana uzoefu na amehakikisha timu imebaki, ambacho ni kitu kizuri. Lakini ukimsikia Mwakasungura pia ni kama anakwepa hivi swala la Kilumanga. Kweli usajili unafanyika, kocha huku ajui kama ni yeye, alafu huku nao wanasema watamtangaza kocha. Unamtangazaje kocha na kocha tayari mlikuwa naye?
Jemedari, lakini Mwakasungula amesema kwamba usajili kafanya Julio.
Yes, inaweza ikawa jibu ndio au tumsikilize yeye kwa sababu yeye ndio mwenye kufanya hizo kazi. Lakini kwa wachezaji ambao naamini wamebaki waliokuwepo kwenye kikosi, inawezekana yeye ndiye aliwapendekeza pia. Nataka kuamini hivyo. Na wachezaji wapya, maanake usajili ni ule wa wachezaji waliobaki na wachezaji wapya. Lakini kulikuwa na ugumu gani kama yeye Julio ndiye kocha, Mwakasungula kuthibitisha tu kwamba kocha wetu sisi ni Julio na tunaendelea naye? So kuna shida gani hapo? Kwa hapo ndo panatupa sisi wengine sintofahamu kwamba inawezekana kwamba kukawa na lolote.
Hapo ndo kuna shida hapo.
Ndio maana Saidi akauliza kwamba je, inawezekana kuwa ni Julio au sio Julio? Si ndio? Ndio maana wanasema watamtangaza. Kama ni Julio ambaye amewapa kubakisha timu, singekuwa rahisi. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Kocha Abdul Mengange, meja mstaafu. Sawa, si ndio kwa kocha wa Mashujaa amepandisha timu. Kwa alikwenda kwenye mechi kama 6 hivi, 4 za nani na playoff. Hayupo kwenye timu. Timu amepewa mtu mwingine. Unaona? Na ukiwauliza viongozi wa Mashujaa wanakuambia tulizungumza na Mingange na tukamwambia project yako ni kupandisha timu tu. Baada ya hapo sisi tutafanya maamuzi. Na nadhani wamefanya maamuzi makubwa mengine ambapo wamemchukua Bares na anahangaika na hiyo timu, wanasajili watu.
Mohamed Bares amekwenda kule.
Sasa ukishaona, unajua usajili ni kama vile umefunguliwa juzi tarehe 1, lakini usajili watu wameanza muda mrefu. Sasa hivi watu wanakwenda pre-season, yani maana yake wanamalizia watu wanakwenda pre-season. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kipindi cha usajili kinaweza kikawa kinaenda mpaka mwezi wa 8 tarehe 31, lakini hasa zile pilika pilika zinaenda mwishoni.
Okay, sawa. Kiungo mkongwe.
Naam.
Nafikiri umemsikia Jamhuri Kihwelo, Julio Tarantino, Pereira, Umemsikia pia Daniel Mwakasungula namna ambavyo alivyoweza kuelezea sakata hili. Bado kunaonekana kuna kagagauziko ndani yake hapo. Pengine tathmini yako ipoje?
Nadhani ilikuwa ni umezungumza na Julio. Well professional, amezungumza vizuri sana. To me nakubaliana na alichokizungumza. Amepewa kazi ya kufundisha timu kwenye mechi ambazo zilikuwa zimebakiza msimu kwa ajili ya kuweza kuibakiza timu, na task ilikuwa ni kuibakiza timu. Amefanikiwa kufanya hivyo. No doubt amebakiza timu. Mengine yanayofuata ni ya uongozi wa KMC kwamba
Lakini kiungo amebakiza timu sawa, na uongozi unasema na usajili kafanya yeye, maanake hapa amezidi sasa, kwa sababu kubakiza timu maanake wangeishia pale pale, wangesema basi.
kwanza tukubaliane kitu kimoja. Task ya Julio ilikuwa ni ku mechi 4 na kuweza kuinusuru timu.
4.
Hiyo ilikuwa ni task ya kwanza ambayo nadhani mkataba wake ulikuwa unaisha baada ya kumalizika kwa hizo mechi 4.
Sawa.
Tunakubaliana hivyo na Julio kazungumza hivyo.
Ndio. Ndio.
Haya yanayozungumzwa upande wa pili wa KMC ni contradiction.
Yaani tunapigwa chenga.
Yes. Anazungumzwa upande wa pili kwa KMC ni contradiction. Kwa sababu awali Julio alisema kwamba, nadhani ulimuuliza akasema mwalimu atakayekuja, right?
Ndio atakayekuja.
Atakayekuja. Alafu mwisho anasema tena mwalimu aliyopo.
Sasa Julio ni mwalimu aliyopo.
Alafu mwisho anasema kwamba Julio ndiye anafanya uteuzi.
Usajili. Wakati Julio sasa anasema kama mimi sipo kwenye timu nashukuru Mungu.
So is that amezungumza well in a way, in a professional way, Julio, right? Sijui kama tunakuwa in a professional way, very professional.
Kabisa kabisa. Very professional. Yeah.
Task yangu ilikuwa ni mechi 4 na nimefanya jukumu langu, nimemaliza, bali jukumu langu mengine nawaachia viongozi wa KMC.
Nimemaliza. Nawachia viongozi.
That's professionalism. Baada ya hapo, ambayo inaonekana imekuja kwa tofauti ni kauli ambazo zinaonekana ni tata ambazo zinatoka kwa uongozi wa KMC. So to me naona kuna kauli tata kutoka katika uongozi wa KMC.
Yaani tunapigwa chenga.
Julio amezungumza sahihi, KMC hawajatuweka wazi.
KMC hawajatuweka wazi, kuna kauli.